Ayong ngesi kolong abuni ibore enia toliwor kiwaak ngitunga akibul atamar kirapakin ibore en robo alorotin tobeyete iyong kiwama kiwaak itwaan daang eweth beng.
Nasema hii ugonjwa ilipofikia alafu akanini walikuwa wameshtuka tu kushtuka, hata kufanya kazi si haraka ufanye kazi, na ni vile tena tunasikia eti ni upepo ndio inatembea, inatembea kama upepo.
Ehe. Ehe.
Sasa kila kitu tu inakuwa lazy, hata ukifanya kazi uko lazy, hata ukifanya biashara yako unaona hata hakuna kitu.
Ehe. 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 Na chakula inatoka wapi? Soko iliendelea vipi? Chakula inapatikana wapi?
Akimuj loger lo iyong eroko ani iyong echamba kon tolem tanyam.
Nasema unaenda tu unatafuta basi hii manderere yenye imemea kwa nyumbani, unakatakata
Mhm.
Aya tolot robo karai itwaan kon eche kitogiel kibuchaki
Mhm.
ama unaenda town unatafuta kama kuna mtu wako anakununulia unga kidogo.
rafiki apai kon napatia.
Mhm. Mhm.
Asante sana.
Bala anasema ninasema asanti,
Loger lo tokona pekiyen tete atamar ebuni eyauni Akuj eche rot lo ayaun.
na kwa vile tulikuwa tunasema hatungeweza kujua kama Mungu anaweza kuleta njia nyingine na amelete.
Ewalarite tani taparach ategerutu cha ng'ititi tokona lu atanyama.
Hali tulipoamka asubuhi tukaenda kuokota hii matunda.
Matunda.
Atanyama cha ng'ititi luku ani cherumor tamata ngakipi kitepuk robo cha.
Alafu sasa tukachukua hii matunda tukaonyesha hii, tukatoa hii matunda. Sasa ukila hii lazima ukunywa maji, unasikia kushiba.
Ukunywa maji alafu unasikia kushiba.
Ani eroko kinyami ng'ititi tamarae ayau Akuj eche rot.
Wakati bado tunaokota okota hii, tukasikia Mungu ameleta jambo lingine.
Atamasi bua asante Akuj.
Tukasema, oh Mungu asante.
Ka ngikarikok lu ayaunete.
Na wale ambaye ameleta hii jambo,
Kibala tokona kimala luche lu ayaunete.
tunasema Mungu awabariki na wasalimie, kwa sababu
Kotere nyeburuni Akuj ka ngikarikok, nyeburuni akingarakin ngitunga keng lukolong tauni.
Mungu na viongozi hawa hata wachoka kutusaidia.
Abala alimuni cha etianeni kingarakin Akuj nabo moyen nabo erot loche.
Nitasema kwa ufupi, na Mungu awabariki tena kwa wakati nyingine.
Asante sana.